Okay, kuna mwanafunzi mmoja ameomba tumwelezee kuhusu candlestick. Sasa hii ni session ambayo kidogo itaelezea kuhusu candlestick. Sasa what is candlestick au what is Japanese candlestick? Kwa hiyo tunaenda kuangalia anatomy ya Japanese candlestick, na kwa wale ambao wanawiwa kufungua account, link hiyo hapo, promo code ni hiyo hapo. Then disclaimer ya forex trading ni kwamba this tutorial is for educational purpose. Sawa? Kwa ina allow professional opinions, and forex trading involve high risk. Before you deposit the real money, practice demo account. Kwa hiki ni nadhani ni kitu ambacho naongelea kila siku. Candlesticks ni mfumo wa kuweza kuanalyze data za forex trading market au stock market whatever. Kwa hiyo hizi Japanese candlesticks zime be originated from Japan mwaka 1800, 18th century. Kwa hiyo ziligundulika kitambo kidogo, kwa hiyo sasa hivi ziko popular kwa matumizi ya kuanalyze soko. So candlestick anatomy, huwa tuna candlestick za aina mbili, kuna candle ya kubuy na candle ya kusell. Kwa hiyo candle ya kubuy inakuwa katika rangi ya green, candle ya kusell inakuwa katika rangi ya red. Then hizi candle, hii yenye rangi ya green ina open down, then ina close up. Ina open down, yani buy huwa tuna buy from low to high. Kwa hiyo candlestick inaanzia huku chini inafungia huku juu kwa sababu ni ya kubuy. Ya kusell huwa tuna sell from high to low. Kwa hiyo hii inafungukia huku juu, inafungukia huku juu, then inafungia huku chini. Ndio maana huku ni open alafu huku ni close. Huo ndio utofauti wa hizi candlestick mbili, kwamba ya buy ina open low, ina close high, ya sell ina open high, ina close low. Vitu vingine zinafanana. Kwa hizi candlestick zinakuwa zote zina high then zina low, zina high zote zina low, then zinakuwa na candle body, zote zinakuwa na candle body, zinakuwa na wicks. Hivi vimishale vya chini kabisa vinavyobaki kama mikia ndo tunaviita wicks. Hivyo hapo, hizo ndo candle wicks au candle shadow. Kwa hivi vinakuwa na maana yake. Sawa. Kwa katika soko la kawaida candlestick zinaonekana hivi. Ilikuwa ni hii, nadhani ni siku ya leo tarehe 11, yes. Leo hii ni candle ya leo. Kwa hiyo zile wicks candle, candle shadow ndo kama hizi hapa. Hizi hapa. Kwenye selling and buying pressure tunaweza tukagundua kitu hapa. Kwa mfano hii ni buy candle, ni ka green, ni ka buy candle. Hii ni buy candle, hii buy candle, hii ni buy candle. Hizi zote green ni buy candle. Hizo red ndo sell candle. Kwa kwenye wicks ikiwa na mkia juu, ikiwa ilikuwa ya kubuy, manake tulitegemea ifungie hapa juu, lakini imefungia huku chini, kimaanisha kwamba nguvu ya kuuza ni kubwa kuliko, ndo maana hii candle imekuwa ndefu. Yes. Kwa kwenye lili market nadhani candle zinatembea hivi. Hii ni candle imefunguka. Imefunguka, imefunguka. Tutaona itakapoishia. Imeishia huku chini, manake soko lina sell. Sawa? Kwa mfano hiyo inaonekana inaenda kubuy, imebuy, umeona? Imefungia huku juu, ilifungukia huku chini then kwa hizo zote za green ni buy candle. Umeona zinafungukia huku chini then zinafungia huko juu. Imefungia hapa. Imefungukia hapa chini. Tutaona itakapoishia. Imefungia hapa juu. Imefungukia chini. Imefungukia juu. Imefungia juu. Hii imefungukia juu, imefungukia juu, imefungia chini, imefungia. Kwa inabidi uiangalie ni ya rangi gani, imefungukia wapi.
Kwa mfano hapa imetengeneza karama kama msalaba. Kwa hiyo kuna zile ambazo huwa zina balance, yani ilikofungukia na ilikofungia, yani zina balance, inatengeneza alama ya msalaba. Hizo ndo tunaziita doji candles. Kwa hiyo ziko hivyo, muonekano wake uko hivyo. Yeah. Kwenye soko la kawaida nadhani ndo hizo. Hii ndio real market sasa. Real market ikiwa inatembea unaona kabisa price huku inacheza huku. Hii ya huku pembeni ni price. Alafu hii TDL maanake ni total daily range, number of pips iliyotembea hii pair ya GBP USD. Kwa hizo ndo candlestick. Wacha kumeza ni kwamba hizi za green zinafungukia chini, zinafungia juu. Hizi za red zinafungukia juu, zinafungia chini.